Nilimsikiliza Aviona kwa umakini mkubwa na kumuuliza, ukiwa mbele ya kaburi la mama kama hivi unajisikiaje? Aviona alinishika mkono tu na kuniambia, bila shaka unaelewa vile ninavyojisikia moyoni. Unajua, kwenye maisha mara nyingine unaweza kupewa akili mpya kila siku kwa sababu ya aina ya maisha ambayo unaishi. Kwa nini unasema hivyo? Ilibidi nimuulize. Akasema, kama nilivyokuambia, watu wengi wanadhani labda mimi ni mtoto fulani wa kishua ambaye nimelelewa kwenye maisha fulani ya kimayai mayai. Ukweli ni kwamba mimi nimepitia maisha magumu sana. Mama yangu alipopata ujauzito wangu alifukuzwa kazini kwa sababu alikuwa anafanya kazi nyumbani kwa kina baba, na ilibidi arudi mtaani kwa ajili ya kupambana ili kufanya maisha yawe angalau na uafadhali. Emily, mama yangu alikuwa akizunguka na tumbo lake kubwa akiwa anauza uji barabarani, mara nyingine akiuza matunda na kudhalaulika sana. Familia ilimtenga pia kwa sababu walimpa onyo tangu siku za mwanzo kwamba haitakiwi hata mara moja kujiingiza kwenye masuala mazima ya uzazi kabla ya ndoa, jambo ambalo lilimfanya mama akose msaada, sio upande wa baba, sio upande wa ndugu kwa kina mama. Mpaka nilipokuja kuzaliwa, nilizaliwa kwenye mazingira fulani magumu sana Emily. Sijui hata nikwambie nini. Basi alinielezea changamoto ambazo alipitia yeye na mama yake tangu akiwa mtoto mdogo. Alizaliwa kwenye hali ngumu kama hiyo, mama akiwa anajishughulisha na biashara ya kutembeza uji na matunda barabarani. Nimekuwa nikiwa namwangalia mama anapambana, mara nyingine akidhulumiwa, akitukanwa, akisemwa vibaya na baadhi ya wanaume ambao alikuwa anawafanyia biashara ya kuwauzia uji. Haya ni maisha ambayo nilishayazoea. Kiangalia mimi na hali fulani ya uchotara. Kwa hiyo walikuwa wanamsema sana Uswahilini kwamba ulienda kuzaa na Muhindi, ulijua kuna pesa. Tazama unavyoishi maisha magumu na mwanao. Katoto katakuwa kwenye mazingira ya kimaskini na ufukara mkubwa. Ni aibu sana kahindi kanakoonekana kazuri namna hii alafu kukulia Uswahilini. Ni maneno ambayo nilishazoea kuyasikia, ile hali nafahamu baba yangu ana uwezo mkubwa na maisha mazuri sana. Mwanzo nilidhani baba yangu hanitaki hata kunisikia.